D Voice tayari yule pale anashuka kwenye Rolls Royce akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hao hapo wanashuka, wamependeza kweli kweli mtazamaji kama mnavyoona.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Diamond Platnumz Simba baba lao akiwa kwenye ndinga yake ya kifahari kweli kweli, Rolls Royce akiwasili katika eneo hili kwa ajili ya utambulisho rasmi kabisa wa mwanamuziki D Voice, kipaji kipya hicho cha singeli ambacho kinakwenda kuvimba ndani ya lebo ya WCB ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mambo ni mazuri mtazamaji, Platnumz huyo akiwa ndani ya ndinga. Nafahamu kabisa kwamba D Voice ametambulishwa kwenye lebo ya WCB akiwa na ngoma 10. Na leo ndo anakwenda kuvishwa cheni ya yenye lebo ya WCB. Rasmi kabisa kwamba D Voice anakwenda kuwa mwanamuziki wa WCB. Ni mambo mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapa. Wengi mnafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye hanaga dogo. Mambo ni mazuri mtazamaji anayoendelea hapa. Kama unavyofahamu ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anasaidia vijana wengi wenye vipaji. D Voice tayari yule pale anashuka kwenye Rolls Royce akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hao hapo wanashuka, wamependeza kweli kweli mtazamaji kama mnavyoona. D Voice kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kukimbiza muziki wake ama kuendesha muziki wake akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu lebo ya Diamond Platnumz, lebo imesaidia vijana wengi kweli kweli. Zuchu yuko Diamond Platnumz, Harmonize na yeye alitoka pale kwa Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso alitoka pale kwa Diamond Platnumz, lakini pia kama mnavyoona D Voice huyo akiwa na Diamond Platnumz. Mambo ni mazuri papa mtazamaji, kama mnavyoona rasmi kabisa D Voice anakwenda huko ndani kwa ajili ya kuvishwa cheni yenye lebo ya WCB kwa mara ya kwanza kabisa. Unafahamu kabisa kwamba D Voice tayari kabisa ana ngoma 10 ambazo ameshaziachia. Mambo yanakwenda kuwa mazuri, mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana, leo kwenye usiku wa utambulisho rasmi kabisa wa mwanamuziki D Voice ambaye kipaji kipya hicho ambacho kinakwenda kuungana na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa, mambo yanakwenda kuwa mazuri kabisa kwa mwanamuziki D Voice, au sio? Sasa nikaona hapa nipige story na Uchebe. Bwana bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Swali kabisa.
Kama ka.
Naona umekuja kuungana na Diamond Platnumz kumtambulisha rasmi kabisa D Voice. Hongera sana.
Nice to meet you, niambie bro.
Sawa sawa. Kwa watu ambao wanatamani kusikia maneno yako, wanatamani kusikia ushauri wako kwa mwanamuziki D Voice ambaye anakwenda kuungana na mwanamuziki Diamond Platnumz, labda umeona nini kwa mwanamuziki D Voice kwenda kuungana na Diamond Platnumz? Karibu.
Baada ya before hivyo, kwa sababu ni kijana ambaye ana nidhamu, kwa sababu naonana naye kabla hata hajaingia WCB.
Mfahamu.
Namfahamu, lakini kijana ambaye ana heshima sana. Angaliwa kumheshimu. Yaani kila mtu anamheshimu, ana nidhamu. Naamini kitu kimoja, WCB Wasafi huwa wa invest sehemu ambapo kwenye utofauti. Unapo invest pesa unajua kabisa hapa pesa yetu itarudi. Huwa hawakurupuki. Kwa mimi sina ushauri, lakini WCB ni darasa tosha pia. Yeah.
Nadhani umeshapata bahati ya kusikiliza baadhi ya ngoma zake ama track ambazo ziliachiwa juzi. Nadhani ni ngoma kama 10 hivi ziliachiwa juzi. Umegundua nini baada ya kusikiliza ngoma kidogo tu za D Voice?
Nimeangalia utofauti kwa sababu mwimba singeli ambaye anabadilika, arudi mashairi. Of course iko vizuri. Na iko vizuri na tunamwombea Mungu aendelee na nidhamu yake kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Na tutegemea vitu vizuri kutoka kwake kwa sababu ndo kwanza invest anazidi Wanazidi Wasafi kuminvest pesa kwake ili kuangalia jitihada gani inafanyika, ukubwa wake na jitihada zake, kwa sababu ndio itakuwa show ya kwanza na perform Dodoma Wasafi Festival. Yeah.
Anaenda Kigoma kumbe?
Dodoma.
Ah, Dodoma eh. Hiyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki mpya
Kuperform Wasafi Festival kwa mwaka huu.
Sawa sawa. Wengi wanasema kwamba mziki wa Singeli ni mziki ambao hauna soko, na hasa ukiangalia sasa hivi Diamond ameongeza mwanamuziki mwenye mziki wa aina yake wa Singeli pale kwenye lebo ya WCB. Wewe mtazamo wako ni upi kwamba mziki wa Singeli hauna soko tofauti na mziki huu wa kawaida ambao tumezoea kuona?
Watu tumenukuu kitu kimoja kwamba R&B hip hop ndio kitu ambacho kina watu wanapata manufaa. Lakini Nasibu kaangalia picha nyingi sana kwamba unajua toka alivyosainiwa ule mtoto watu wanaanza kushika masikio kwamba Singeli ni muziki ambao sio wa Kiswahili. Ndio maana hata juzi katika watu walioalikwa walikuwa mawaziri, mkuu wa mkoa, wote walikuwepo kuonyesha kwamba muziki sio wa Kiswahili na sio wanaosikiza tu watu ambao wana tofauti. Kwa maanisha kwamba soko la Singeli itakuwa kubwa na hata thamani yao itakuwa kubwa, kwa sababu mtu ambaye aliinvest pale ni mtu ambaye Nasibu anajua uelewa na muziki, anajua anafanya kitu gani. Kwa tarajia vitu vizuri sana. Hata kina Meja Kunta wanafanya vizuri, kina Mzee wa Bwax wanafanya vizuri. Yeah.
Okay. Nakumbuka kauli ambayo D Voice alizungumza mwaka mmoja umepita, alisema kwamba yeye ndio mwanamuziki mwenye elimu. Yeye ndio mwanamuziki wa Singeli mwenye elimu. Wengi wakasema kwamba mbona D Voice ameanza kuwavimbia wakubwa zake wakina Mzee wa Bwax, wakina Dulla Makabila. Labda hii wewe ulionaje?
Unajua kwenye mambo ya kutafuta ugali, kwenye attention, uangalie cha kusema. Siwezi kama amesema mitandaoni akiona anaongea vizuri tu. Kwa maneno ya mitandaoni asifanye kafanya fitina kwa watu. Kwa sababu gani? Hata kama amezungumza kwa sababu vitu vyake viende, lakini wakikaa hapo na wanazungumza vizuri, ni mtu ambaye ana heshima sana. Kwa mimi siangaliagi maneno mabaya kwenye Instagram au kwenye page za mitandao za udaku, hapana. Kama mwa face to face hapo ni sawa. Yeah.
Ni kweli kwamba D Voice kwenda pale Wasafi ni mashindano haya ya muziki ambao Diamond ameamua kuja nayo kumuongeza mwanamuziki mwingine, ni mashindano ama ni kwamba Diamond ameamua tu kumsaini msanii mpya?
Of course ukiangalia Wasafi ni wafanyabiashara, lazima uingize bidhaa mpya ili upate ladha tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni biashara, na biashara izidi kukua lazima tu kidogo test tofauti tofauti. Ndio maana unaona anafanya hivi, na mtarajia hata mwakani baada ya miaka mitatu mimi watakuja wengine pia, iko hivyo.
Okay. Tutegemee kumuona D Voice anatuletea tuzo ya Grammy miaka kadhaa ijayo.
Never go down 10 years, inaweza ikawa sawa.
Haya bwana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.